Ukimuomba ukiwa unafuata njia yake, Mungu hatakuaibisha. Bora tu unafuata ile njia yake. Unafuata nini? Njia yake. Nalunuga lau lau lau, nalunuga lau lau lake Bwana. Naifuata njia ya Mungu. Unapofuata hii njia ya Mungu mpendwa, hautalia. Ilikuja corona, Mungu akatuvukisha. Ukakuja ukame, Mungu akatuvukisha. Kuna mtu alikufa hapa kanisani kwa ajili ya njaa? Hakuna. Na ilikuwa ni hali mbaya. Kwa hivyo mpendwa, usifadhaike na yale mambo ambayo unayoyaona ukiyapitia, Na labda adui anakuchekelea, mwambie ni muda tu, ni muda mfupi. Kuna majira ya kila kitu. Kuna majira ya vikombe vitamu na majira ya vikombe vichungu. Kwa hivyo hata kama ninakunywa vikombe vichungu sahihi, najua ya kwamba mbele yangu iko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wende ikawa unakunywa vikombe vichungu sana. Wende ikawa unapitia katika jangwa. Lakini jua ya kwamba, ambia adui ni muda tu. Nipatie siku mbili tatu, taendesha gari.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nipatie siku mbili tatu, nitaenda ng'ambo. Nipatie siku mbili tatu, watoto wangu watakuwa wamesoma na wamepata kazi. Haleluya. Haya mambo ni ya muda tu. Kwa nini anakufadhaisha? Haya tunayopitia ni muda. Tunachongwa. Tunaandaliwa. Na katika hali ya kuandaliwa mpendwa, huwa kuna uchungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuandaliwa ama kujengwa. Unapojengwa. Kwani hii nyumba wakati ilianza kujengwa, si watu walianza na msingi? Wachimbe, wachimbe, ndio sasa waanze kuweka mawe. Haya, ndio waanze kuunganisha matofali. Tofali likiwa halishikani, lichongo chongo hivi. Si kujengwa kuna gharama yake. Sasa hiyo gharama unafikiriaga ni rahisi? Kuna kulia, Kutoa machozi. Wapendwa, kuandaliwa kuko na kazi. Na unapoandaliwa usiogope. Unapoandaliwa kaa pale pale. Unapoandaliwa simama na neno la Mungu. Unapoandaliwa tulia tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukitulia utatoka kama dhahabu, uking'aa hivi.
Amen.
Unatoka ukiwa kama dhahabu.
Amen.
Maanake umevumilia. Usione mtu ako kwa wokovu akifurahia kuendesha hilo gari, akifurahia ako kanisa lake ni lizuri, ameweka tiles nini, vyombo vikubwa vikubwa. Huyo mtu amepitia. Huyo mtu amepitia. Amepitia. Ukiona wale watumishi wakubwa wakubwa, ukisikia historia zao, nakuta walianzia mbali. Pole pole tu, pole pole tu. Na Mungu akawafikisha mahali. Na bado wanaendelea, bado wanaendelea, bado wanaendelea. Kwa nasikia mtumishi mwingine akiongea na nikashikwa na huruma na nikasema, Bwana, siku nyingine nasi utatufikisha hapo. Anasema sadaka yake ilikuwa inaandikwa kwa kitabu cha exercise book. Exercise book ya 32 pages. Wakati huo hata baada ya ibada saa zingine ni 100, saa zingine ni 70, saa zingine ni 40. Inaandikwa tu hivyo. Na ndio akawa anatoa mfano akasema, mimi mahali Mungu amenifikisha siwezi sahau mahali ambapo nimetoka. Manake kwa saa hii yeye ako na accountant. Huyo treasurer anafanya kazi kubwa sana, manake sadaka yenye inatolewa hapo maelfu.
Na hesabu mpaka unachoka. Na wakati huo hiyo kitabu hata sijui walikuwa wanaiacha vile sisi tuko na yetu hii tunaiacha kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Watu kutoka mbali. Sasa akawa na imagine mahali ambapo Mungu amemtoa na mahali ambapo Mungu amemfikisha. Na walianza tu kidogo kidogo, lakini sasa ukiona kanisa lake watu wako chini, watu wako juu, ako na ma TV, ako na yani watu kwake huwa ni throughout. Morning glory wako pale, lunch hours wako pale, keshas wako pale. Ako na waimbaji wengi hata hawezi hesabika. Kwa hivyo usidharau mwanzo mdogo. Mahali tunaelekea, kutakuwa na ibada tu asubuhi, saa 6 jioni. Na unakuta wale waliimba asubuhi ni wengine, wale wataimba mchana ni wengine, wale wataimba jioni ni wengine, wale watakuja kuimba kwa kesha ni wengine. Bwana Yesu asifiwe. Iko hivyo. Yaani ukiangalia hiyo station unaona asubuhi waliimba wengine, saa 6 wameimba wengine, hivyo mpaka unafurahi. Lakini alianza mbali. Kwa hivyo usiogope unapoandaliwa. Mwite Mungu, mwambie Mungu, nashukuru kwa ajili ya haya maandalizi. Na baada ya maandalizi najua kwamba nitatoka chombo chema, nitatoka chombo cha kumpendeza Mungu, nitatoka nikiwa chombo cha furaha, cha amani. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu wetu ni mwaminifu wapendwa. Usiogope adui, usiogope Masanbalati, usiogope wale Waamori ambao wamesimama kando yako wakisema ya kwamba tutaona, tutaona vile ataendelea, tutaona kama ataendelea na wokovu, tutaona kama ataweza, tutaona kama ataweza kueneza hii injili. Hebu kuwa na moyo mkuu na umwambie shetani hautaniweza. Kuwa na moyo mkuu, simama pale ukijua ya kwamba wewe ni mbarikiwa wa Mungu, wewe ni mtakatifu wa Mungu. Na ukiitwa mtakatifu wa Mungu unatakikana tu ujitambue na ujielewe wewe ni nani. Na unapojielewa wewe ni nani, utafanya mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Muda mwingi huwa tunajidharau, hatujielewi, tunajiona wadogo, tunajiona wadhaifu. Mpendwa, usijione ukiwa mdhaifu, jione ukiwa na nguvu. Maandiko yanasema ya kwamba na walio wadhaifu waseme ya kwamba wako na nguvu. Kwa hivyo tuko na nguvu, tuko na uwezo, tuko na mamlaka ambayo Mungu ametupa. Na hayo mamlaka Mungu ametupa, tukiyatumia tutafika mbali wapendwa. Haya mamlaka ambayo Mungu ametupa tukiyatumia, tutaona Mungu akifanya kazi kwa jamii zetu, kwa watoto wetu, watoto wetu wakilindwa, wakiinuliwa na hata wakibarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Mwambie tu Mungu, nisaidie, niwezeshe, sitaogopa adui, sitajidharau, najua umenipa mamlaka. Enda tu mbele za Bwana, mwambie Mungu, hakika wewe unaweza maishani mwangu. Vile tu umesikia neno. Asante Baba, asante Mtakatifu, na kuinua Bwana na kubariki na litukuza jina lako. Asante Baba ni kwa ajili ya neno lako mchana wa leo. Baba nakushukuru maana umeleta wakati wa sawa. Tusaidie Bwana kuweza kuwa na ujasiri mfalme kama Nehemia. Yesu wa Nazareti, ni kweli kuna kupigwa vita, ni kweli kuna kudharauliwa, lakini Bwana nguvu inatokana na wewe, weza unatokana na wewe, na kupitia kwako Bwana tunashinda. Bwana naomba uweza na mamlaka, nguvu ya kushinda, uweza wa kushinda, mamlaka ya kushinda. Yesu wa Nazareti, achilia nguvu zako Bwana, achilia uweza wako Bwana. Haijalishi ni wangapi ambao wametuzunguka, lakini Bwana kupitia kwako tunashinda. Ndipo naitisha hizo nguvu, naitisha huo uweza, naitisha hayo mamlaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia msaada Bwana, achilia nguvu Bwana, achilia nguvu zako Bwana, achilia uweza wako Bwana, achilia mamlaka yako Bwana, achilia kwa yule mama, achilia kwa yule mzee, achilia kwa kijana yule, achilia kwa mtoto yule, katika jina la Yesu. Bwana nadai nguvu.
Nguvu zako Bwana, nguvu zako Bwana, nguvu zako kwa kanisa lako, nguvu zako Masia. Kila roho za hofu, shaka, wasiwasi Bwana zikaweze kutoweka katika jina la Yesu. Roho zote za kujidharau, roho zote za kuona kushindwa, Bwana ukazikemee, ukazing'oe kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu zote za kushindwa Bwana twazikataa kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Natangaza ya kwamba hazina uweza, hazina mamlaka, hazina nafasi katika jina la Yesu. Bwana ukaachilie msaada wako, ukaachilie nguvu zako Bwana. Baba, ukasaidie kila mmoja wetu, saidia kila mmoja Jehova ambaye amesikia neno hili. Bwana ukatende mema, tenda mema maishani mwetu, tenda mema kwa kila mmoja, tenda mema Jehova. Bwana, kila mmoja mpe kuamini, kila mmoja mpe kuamini ya kwamba wewe ni Mungu mweza yote. Yesu wa Nazareti, tenda mambo makuu, hudumia moyo wa kila mmoja, hudumia maisha ya kila mmoja. Achilia ujasiri wako Bwana, achilia ujasiri wako Bwana, achilia maombi. Tunadai maombi Bwana, maombi yako Bwana. Baba, achilia maombi, achilia uweza tena kwa maisha ya watoto wako katika jina la Yesu. Bwana ukatende mema, ukajidhihirishe, ukajitukuze. Asante Mungu wa Israeli, ahadi zako ni za milele, unatawala na unatenda Bwana, na kuinua, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu mwana wa Mungu, na ukaendelee kutenda mema. Jidhihirishe kwa kila mmoja wetu, na ukaachilie nguvu ya maombi, nguvu ya maombi. Achilia Baba, achilia maombi Bwana, maombi kwa maisha ya kila mmoja. Achilia maombi Bwana, achilia maombi Bwana, maombi yako Bwana kwa maisha ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, unastahili, unaweza na unatawala. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu milele na hata milele, utabakia kuwa Mungu. Kwa Yesu Kristo tumeomba tukushukuru.
Amen.